Crazy Rocket now available on PMBet.
Yeah. Kuna DC
Yes,
Mwijaku
Clouds.
naye.
Anatoka interview na kama ambavyo unatazama.
Kuna utaratibu. Okay, bwana Harmonize, hongera bwana. Jana Watanzania wamefurahi, Kariakoo wamefurahi kwa sababu katika haso zako wamesema Kariakoo umetembea sana na wana Kariakoo wamefurahi. Umefurahia mapokezi wa Tanzania waliokupa na wako so excited na wewe.
Yeah, kabisa. Mungu ni mwema, nashukuru sana na wote ambao wamejitokeza. Nashukuru.
Okay, sawa. Unahisi bado una deni kwa Tanzania kuleta tuzo nyingi?
Kubwa sana. Inshallah kama majaliwa mwakani.
Okay, sawa. Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Ulitarajia mapokezi yatakuwa kama yale kwa raia na pamoja na viongozi BASATA wajitokeza?
Hapana, sikutarajia, lakini niliwish. Ni wish ya kila msanii kupokelewa kwa sababu nakwambia ufalme unaanzia nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana wote wamejitokeza, viongozi wa serikali, taasisi maalum na mashabiki.
Okay, sawa. Watu wengi wamejitokeza jana na miongoni mwa watu ambao walikuwa na kupigania sana ni DC Mwijaku na alifurahi sana. Maybe neno lolote kwa Mwijaku kwa namna ambavyo alikuwa anakupongeza jana na kukupambania kuhakikisha kwamba haujisi mnyongo kule ambapo ulipo Marekani.
Na mimi namshukuru sana, namshukuru sana na Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Okay, sawa.
Unajua ana vitu vingi, ana watu wengi, lakini mtu akichukua muda wake na kuzungumza mazuri yako ni swala la kushukuru Mungu.
Okay, sawa.
Okay, mapokeo yalikuwa makubwa sana na nimeona pia una surprise ya albamu mpya ya Visit Bongo. Nimeona pia nimependa kile ambacho umekifanya kwenye cover ya album.
Artwork inaitwa
Yes, artwork ni nzuri sana. Ningependa nisikie matarajio au vitu ambavyo vipo kwenye album ni kuhusiana na muziki wa Bongo Flava peke yake au ni nini ambacho kitakuwepo kwenye album?
Sasa nikiongea sitakuwa nimemaliza sasa utamu wote. Albamu inatoka Ijumaa. Actually ni Alhamisi saa 6:30 usiku.
usiku.
Kwa hiyo muda yes.
Weka bando, weka bando.
Yeah.
Okay, sasa hapo hapa nakuja. Harmonize, umekuwa ni msanii ambaye mara nyingi unapenda kutumia maybe icon zetu Tanzania. Maybe kama nyimbo ya Visit ile Zanzibar. Sasa hivi ukienda Zanzibar, nilienda Zanzibar last week. Nahisi ndio ngoma ambayo inachezwa muda mrefu sana. Uko proud na unahisi kwamba bado unahitaji kuipromote nchi yako kwa namna kubwa sana. That's why unatumia majina ya Kitanzania hata kwenye ngoma zako mengi.
Yeah, for sure, kwa sababu huwezi kubadilisha. Harmonize ni Mtanzania na huwezi kuibadilisha hiyo. Kwa hiyo muda wote najaribu kujitahidi kwamba napopata nafasi basi nitumie talent yangu at least kuiwakilisha taifa langu kwa sababu mimi ni Mtanzania and I'm super proud to be Tanzanian.
Okay. Sawa. Moja ya kitu ambacho nadhani wengi tulikuwa surprise siku ya jana, ulipost kwenye Insta story yako, ulipost video nyingi actually, lakini pia usiku kaja ukapost picha ya mrembo.
Mngetuambia kuhusu Taifa Stars leo inacheza, mnashindwa kumauliza kuhusu Taifa Stars leo inacheza usiku.
Yeah, kweli.
Kwa sababu ni mzalendo wa kweli.
Twende kusupport.
Okay.
Muulizeni swala la Taifa Stars leo inacheza na Morocco na tumeona hakimu ameingia. Vipi ushauri wako au ujumbe wako, salamu zako kwa Taifa Stars? Ndio maswali ya msingi hayo.
Okay, sawa.
Okay, sasa taifa utakuwepo la kusupport wanao wakina Samatta, wakina Mwamnyeto.
Of course hapa naenda taifa moja kwa moja. Yaani hapa mimi nikitoka hapo, si umeona timu hiyo? Twende kuangalia mpira tuwezi na tuna win.
Okay, sasa la mwisho kuhusu your fans wakae vipi kutegemea Visit Bongo kwa sababu ndio kitu ambacho wanakiwaza
Subiri Ijumaa. But trust me, it's an amazing album.
kwamba moto utawaka.
Thank you so much. Appreciate it.
Mzeni hapo.
Sasa nasema ngoja kwanza okote.